Asema karibu rais wetu, kipenzi chetu wa Zanzibari, chaguo letu si mwingine Dr. Hussein Mwinyi. Karibu baba wanao, tunakwambia. Asema kusema kweli, hakika furaha leo, furaha wananchi zimetuja. Asema mchakato wa kimaendeleo bado unaendelea. Leo ni siku nyingine ya kuhesabu mradi wetu, Dr. Hussein Mwinyi kuja kufungua. Asema Dr. Hussein Mwinyi ni nuru ya Zanzibar, bado tunajivunia. Asema kituo chetu cha kisasa cha ukaguzi wa vyombo vya moto leo kuja ufungua, hatena mashahidi macho yetu leo tunajionea. Asema leo kwa hakika baba.
Ujenzi wa kituo hiki cha upasishaji wa vyombo vya moto vya barabarani unalenga kuhakikisha watumiaji wa barabara wanakuwa salama muda wote wanapokuwa safarini. Hivyo tunapaswa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa vyombo vyetu vya moto ili kuzuia ajali za barabarani na kuimarisha usalama wa barabarani kwa ujumla. Ukaguzi wa vyombo vya moto utakaofanywa katika kituo hiki utakuwa wa kitaalamu zaidi na huduma itapatikana kwa wakati bila usumbufu wowote. Tumeelezwa wakati tunakagua hapa kwamba sasa madereva wanaweza wakafanya appointment kwa njia ya simu. Unaandika, unaomba appointment, unaambiwa njoo saa fulani. Ukifika hukai kwenye foleni, gari yako inakaguliwa, unaondoka kama alivyosema Kirobo, ndani ya dakika 15 umemaliza kazi. Haya ndiyo mambo tunayoyataka katika nchi yetu, mambo ya kisasa, tuendane na usasa uliopo duniani. Kuna mashine na mitambo ya kisasa yenye viwango vya kidunia, sio vya ki East Africa au Afrika, viwango vya kidunia. Haya ndiyo mambo tunayoyataka, na wapongeza sana wawekezaji. Toe wito kwa madereva wa vyombo vya moto kiwemo magari, pikipiki, bajaji, wapasishe vyombo vyao kwa kutumia kituo hiki na waache tabia ya kukwepa kupasisha vyombo vyao, kwani kufanya hivyo ni kosa. Na wataka mtumie fursa ya kuwepo kwa mtambo huu wa kisasa wa upasishaji wa vyombo vya moto kwa njia ya kielektroniki. Hakika haya ni mapinduzi makubwa katika maendeleo ya sekta ya usafiri wa barabarani ambayo nchi yetu imeyafikia.